Partner wangu wa kibiashara tu. Lakini hata hivyo mimi siwajibiki kujielezea kwako.
Cheche, unawajibika kunitafuta kila mara kama wewe bado ni mwanaume mzima.
Lulu, hebu acha kwanza.
Cheche, nini kinaendelea? Huyu anafanya nini hapa?
Sikia Cheusi.
Hey, wewe ni binti mzuri. Natumaini babako atakupiga picha nzuri kama wewe mwenyewe.
Yani sikia, yani sijui hata nisemeje yani.
Umependeza.
Cheusi, sikia. Sikia nikwambie. Amekuja yani kweli. Sivyo hivyo unavyofikiria. Kweli, naomba niamini.
Hujui ninachokifikiria. Waangalie watoto.
Sasa unakwenda wapi?
Dafu.
Ah, Cheusi, habari yako?
Salama. Tohara.
Unasema?
Naona kipeperushi cha tohara.
Ah, hiki. Hiki sio changu, hiki ni cha rafiki yangu. Sio Cheche lakini. Rafiki yangu mwingine upande wa mke wangu.
Upande wa mke wako? Umeoa lini?
Ah, sijaoa lakini hamna kitu hata hivyo. Hamna kitu.
Nafikiri huyo rafiki yako mwingine atakihitaji.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo una watoto watatu, mmoja miaka 5, mwingine 2 na huyu.
Ndio. Tea ana majuma 19 sasa.
Muda umekwenda, utadhani ni juzi tu tulikuzalisha hapa. Lakini anaonekana mwenye afya nzuri.
Eh, kwa kweli.
Unajitahidi Cheusi.
Ana siha.
Bado unanyonyesha?
Ndio, namnyonyesha.
Na vipi siku zako bado?
Bado sijaona siku zangu. Na hicho ndicho kinachonipa wasiwasi. Kama zikifika.
Na zikija, mpenzi wangu, unaweza kuwa tena mjamzito.
Na hiyo ndio sababu niko hapa. Sina muda wala nguvu ya kuendelea kuwa na watoto wengine. Na mume wangu pia hana uwezo.
Vyovyote ilivyo, una miaka 23. Mwili wako unahitaji mapumziko, mpenzi wangu. Na mwanamke yeyote anashauriwa apumzike angalau kwa miaka 2 kabla ya kupata tena mimba. Utamshirikisha mume wako kuhusu hili?
Hapana. Unajua nini? Mume wangu hajali. Eh? Na mimi nahitaji amani, nahitaji utulivu. Sitaki tena kuwa na mawazo ya kupata mtoto mwingine walau baada ya miaka 2.
Pole. Kwa nini hajali familia yake?